Kinara wa Azimio Raila Odinga amekutana na viongozi wa muungano wa wanabodaboda ambao, mtazamaji, watakuwa wanazungumzia masuala tu mengi kuhusiana na sekta hiyo.
Naam, mkutano kati ya Odinga na wana bodaboda humu nchini katika pilka pilka zake za kusaka uungwaji mkono kwenye kinyang'anyiro cha urais cha Agosti 9.
Na mkutano kati ya Odinga na viongozi hao unaendelea katika uwanja wa Nyayo.
Tuungane sasa na mwanahabari mwenza ambao ni Sampao Nayoma ambaye anafuatilia taarifa hii kwa mengi zaidi. Sampao, ni kipi ambacho kimefanyika hapo kufikia sasa?
Wambua, kama nakupata vizuri, ninatatizika kidogo kukusikia kwa kutokana na kelele ya mziki unaochezwa nyuma yangu, huku tukitarajia kinara wa Azimio ambaye ndo mgombea wa kiti cha urais katika chama hicho cha Azimio kuwasili hapa muda wowote. Waendeshaji bodaboda wamekuwa hapa kutoka saa 3 asubuhi hadi sasa wakimsubiria kinara wa Azimio akiwa pamoja na mgombea mwenza wake Martha Karua na viongozi wengine katika chama hicho cha Azimio kuwasili hapa ili kuweza kunadi sera walizonazo kwa sekta hii ya bodaboda. Kumbuka kwamba sekta hii ni sekta muhimu sana hasa katika wakati wa uchaguzi, kwa sababu waendeshaji bodaboda ni kati ya wale wanaotarajiwa kusaidia katika shughuli ya kuhakikisha kwamba wale wapiga kura wanaweza kufika katika vituo vyao vya kupigia kura, na kwa hivyo tunatarajia kuwa kutakuwa na mazungumzo katika tuseme kutakuwa na mazungumzo yatakayoguzia jinsi ambavyo waendeshaji bodaboda watakavyochangia kuhakikisha kwamba Wakenya wanajitokeza na kupiga kura. Tumesikia awali waliokuwa pale ndani wakizungumza na waendeshaji bodaboda wakitaka kuwaeleza kwamba ni vizuri wao kujitolea kuhakikisha kwamba wanaweza kuwasafirisha wapiga kura, hasa wale wazee, hata pamoja na majirani zao na familia yao, ili kuhakikisha kwamba watu wengi wanajitokeza kupiga kura. Kumbuka kwamba kumekuwa na mazungumzo ya kuwa huenda katika uchaguzi huu tukaona kwamba idadi ya watu wanaojitokeza kupiga kura wakawa ni wachache ikilinganishwa na waliopiga kura hapo awali, lakini tutasubiri tu kuona. Kwa sasa naona kwamba watu wapo mbioni kuingia mle ndani, kwa sababu naona kwamba kiongozi wa ODM, kinara wa Azimio Raila Odinga tayari anawasili hapa, na pia sisi tutakuwa tukisikiza tuone kwamba ana malengo yapi katika kuboresha sekta hii ya bodaboda ambayo imeajiri watu wengi sana, na ni sekta ambayo imekuwa katika headlines, kama naweza kusema kwa lugha ya Kimombo, kuhusiana na mambo mengi sana, na nimeona kwamba kuna malengo mengi sana ya kuweza kufanya marekebisho katika sekta hiyo, lakini tutasubiri kusikia kutoka kwao ili tuweze kujua ni yapi hasa walionayo. Pamoja na hayo pia tunatarajia kwamba tumesalia na siku 14 tu kwa uchaguzi, na tunatarajia kwamba kinara wa ODM ataendelea kuguzia ni kwa nini yeye ndio bora zaidi kuchaguliwa katika kiti cha urais cha nchi hii tarehe 9 Agosti. Pamoja na hayo mengi, kinara wa Amin ule naibu wake Martha Karua anatarajiwa kwamba baada ya mkutano huu ataondoka aelekee katika kaunti ya Kajiado ili kuendeleza kampeni, na pia kesho tunatarajia kwamba pia huenda kukatokea mazungumzo kuhusu mdahalo, kupata maneno kutoka kwake tuweze kujua kama iwapo kweli ameshafanya uamuzi au la. Lakini kwa sasa wacha pia nasi turejee pale ndani tuweze kusikia kutoka kwao, kisha baadaye tutakupa ripoti kamili. Kwako Nick